Walimu nchini kutasaidia pakubwa katika kuimarisha sekta ya elimu kwa kurahisisha walimu na wanafunzi ambao kadha wa kadha kama vile vile kuambatana na wanafunzi. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Elimu. Lakini je, pendekezo hilo litafaulu kupitishwa? Jami Kiboi anasimulia.
Wizara ya Elimu nchini imependekeza kutupiliwa mbali shahada ya somo la ualimu la miaka 47 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972 na kuleta mabadiliko katika sekta ya mafunzo ya walimu kwa kuanzisha zoezi jipya la mafunzo ambayo yatachukua muda wa miaka 4 na baadaye mwaka mmoja katika taasisi ya mafunzo ya walimu.
Some of the questions maybe I have would be, if the education degree is going to be for 5 years, where will be the teaching practice? Where will it come in? Because if you take 4 years and you're learning only the subject content, it means you can't go to the field, you can't go to any school to teach because you still don't have the education units.
Lakini swali ibuka ni je, wizara ipo tayari kuwekeza katika shule za mafunzo ya walimu na kupelekea kwa pendekezo hilo kufaulu?
If you have to take to learn the subject content for 4 years, there's a lot of depth, isn't it? Because now the teacher is going just to focus on learning, acquiring the content on the subjects he or she is going to teach. So that's a lot of depth for the teacher. And then the fact that they are going to go to the Kenya School of Education, probably also now, the ones who will come to the Kenya School of Education will probably now be the ones who really, really want to be teachers.
Hata hivyo, mtaala ambao umekuwa ukitumiwa kwa sasa katika mafunzo ya ualimu umekuwa ukitoa matokeo ya kuridhisha kwa miaka sasa. Haya ni kutokana na idadi ya wanafunzi ambao wanafuzu na kozi ya ualimu.
The fact that the student teachers have an opportunity to go for teaching practice, and we've had good reports of how they do in teaching practice, means that we've been training them well. And so I think it has been effective.
Mbali na hayo, Daktari Salome Nyambura anazungumzia changamoto ambazo zimekuwa zikiikumba shahada ya walimu.
But let me first say, maybe one of the challenges in terms of B.Ed training as it is now could be the challenge of numbers. Because we are graduating so many students who are taking education, and so there are large classes within our universities, especially in education courses. So you'll find that when it comes to training of maybe the soft skills, it's not as it was before.
Kupitia pendekezo jipya, wanafunzi ambao watahitimu kujiunga na vyuo vikuu watalazimika kusomea sanaa na kozi ya sayansi kwa miaka 4 kabla ya kujiunga na taasisi ya kusomea walimu na baadaye kuajiriwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Ila swali ni je, kupendekeza kubatilishwa kwa mafunzo ya walimu kutasaidia katika kuimarisha sekta ya elimu nchini? Na je, wanafunzi watapata elimika zaidi?
When you keep them for 5 years, the last year is when you're saying you're going to teach them communication skills, maybe critical thinking. These are things that are usually part of the common university courses that they learn. But when they take these, are we able to contain the millennials? Are we able to guarantee or to ensure that these students are going to stick it through, and after 5 years, they're going to be better teachers than the ones that we are graduating in 4 years? Adding an extra year, does it make you a better teacher?
Mfumo huu ukifananishwa na ule ambao mawakili hupitia unaonekana kuungwa mkono na shirika la viongozi wa shule za upili nchini, muungano wa walimu nchini, ila kwa tume ya kuajiri walimu nchini imelitaja pendekezo hilo kama la kudidimisha mamlaka yao katika sekta ya elimu. Njemi Kiboi, KUTV.